Baba Mwenyezi, mbele yako ni mpendwa wetu Rais Dr. John Pombe Magufuli. Tunakushukuru wewe Mwenyezi kwa uwepo wake duniani. Pia tunakushukuru kwa kumjalia vipaji vingi, uwezo mkubwa, muono mkubwa na ubunifu wa hali ya juu. Yeye daima anakutanguliza wewe muumba wake mbele yake katika yote, na hivyo kuwa hodari na kuwa Mkristo hodari. Vile vile yeye ni mpenda watu, mkarimu sana na mchapakazi wa mfano. Kwa juhudi zake kwa kipindi kifupi cha miaka 5, akishirikiana na wachapakazi wenzake, amefanikiwa kuleta mabadiliko makubwa hapa kwetu Tanzania. Kwa siku ya leo Mwenyezi, tunapokushukuru wewe kwa uwepo wake, tunamshukuru yeye pia kwa kukubali kututumikia kwa uhodari tena bila kuchoka. Na sasa Mwenyezi, tunamuinua kwako kwa namna ya pekee kabisa. Na kwa kuwa hivi karibuni nchi yetu inaingia katika kipindi cha mchakato wa viongozi kujinadi, tunamwombea rais wetu John Pombe Magufuli ulinzi utokao kwako, ili yeye pamoja na wengine wote wanaowania uongozi wawe salama kipindi hiki na zoezi zima lianze na liishe vizuri. Pamoja naye tunaiombea familia yake, mama yake mzazi na pia sisi sote, ili tuwe wazima wa afya kiroho na kimwili, tayari kukutumikia wewe uliye muumba wetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Baba wa Taifa alipopachagua hapa kuwa makao makuu, makao makuu mahali popote ni lazima paende na Mungu, kama alivyozungumza Father Kitima. Kama utaniruhusu Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kama tulivyoanza kuchangia kwa ajili ya ukarabati na ujenzi wa kanisa hili na maeneo mengine, kama utaniruhusu, na hili nakuomba sana Mhashamu Baba Askofu, kama utaniruhusu na kama sitakukwaza, basi tutumie siku ya leo pia tuchange angalau tuanze kujenga msikiti wa ndugu zetu Waislamu ambao msikiti wao ni mdogo, nao wako pale kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Na baadhi ya wasaidizi wangu wengine ni Waislamu, na nataka niwatajie mmoja tu. Kuna Alhaji, huyo ameshaenda kuhiji mpaka Maka, lakini ni msaidizi wangu. Ninapoingia humu inabidi lazima aingie kanisani, lakini inapofika siku yake ya kwenda kumtukuza Mungu Mola wake, nimeambiwa kuwa ule msikiti bado haujawa mkubwa mzuri na kadhalika.
Katika upendo huo huo wa Kristo, ambayo ndiyo amri kubwa tuliyoachiwa sisi. Niwaombe ndugu zangu wa Kristo, tukianzia na wewe Baba Askofu, uniruhusu leo nichukue kikapu, ili kama sitachukua muda wako mwingi, niwaombe ndugu zangu wa Kristo wenzangu tuanze kuchangia, ili hizi fedha tutamwomba Baba Paroko angalau akaziwasilishe kwa shehe kwenye msikiti wetu, na tutajipanga taratibu namna tutakavyoweza kuukarabati. Tukimaliza hivyo, tutaendelea tena kwenye kanisa lingine, kama ni la Anglikana, kama ni la KKT, kama ni la Wasabato, kama ni nini, ili utukufu wa Chamwino katika kumtukuza Mungu ukasimame katika maisha yote. Sasa Baba Askofu, kama unaniruhusu hivyo, naangalia angalia kikapu hapa. Umeniruhusu Baba Askofu? Aha. Baba Askofu Mkuu amechangia 200,000 kwa ajili ya ujenzi wa msikiti. Mwanze kumiminika kuja hapa. Mimi nachangisha tu ndugu zangu. Alhaji, njoo hapa uchangie. Kama ziko nyumbani wewe sema tu utaleta kiasi gani.
Shukrani, nitaleta 300,000.
Alhaji ataleta 300,000.